Namaliza na mawili. Moja ni niliona mtandaoni limepata nafasi sana kuhusu mtoto wako wa kiume, birthday yake, baba kutofanya kitu, kutokuishi. Watu wakaandika mengi mpaka wengine wakahisi labda amekususia mtoto na hivyo. Unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi, mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama mimi babangu hakuwahi kuwa na Instagram na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza.
Ila na baba mtoto sawa kuhusu malezi na vitu vingine.
Yani I really don't want to get into details. Yeah.
Sawa, la kumalizia ambalo nilisema ni kuhusiana na mama. Vidole kuhusu wewe andika huko mara sijui kuaga na mtoto, wewe si mtoto wake wa kukulea. Hilo vipi?
Mimi kusema kweli sijuagi kwa nini watu wanapendaga sana sijui kuni provoke ama kunichokoza chokoza. Honestly sifahamu na sijawahi kufahamu ni kwa nini. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sitafuti kuongelewa. Kama mtu yote ananifuatilia anajua kabisa sipendi kuongelewa if it's unnecessary, kwa sababu na vitu vingi na watoto na kazi za watu ambazo nafanya na kazi zangu binafsi. Kwa hiyo I prefer and I want to focus more on me and my career than watu wengine. Lakini watu wanapenda, nadhani pia kwa sababu hawanifahamu sana, watu hawanijui mimi binafsi sana, kwa hiyo wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mtu akiwa hajui anaanza kufikiria anachokitaka. Mimi na mama mmoja tu, na ndio huyo Mama Mobeto, ndo mama alonizaa, ndo mama ambaye alikaa na mimba miezi 9, ni ambaye alizaa na babangu, mimi babangu hata mzee Hassan marehemu, sasa hivi Mungu amrehemu. Kwa hiyo sina mama mwingine, yani ndo huyo huyo, na Mwenyezi Mungu alimbahatisha kupata mtoto mmoja tu ambaye ni mimi. Alafu yani kwenye uzao wa bibi yangu, mama yangu ndo msichana, yani ndo mwanamke wa kwanza yeye kumzaa. Kwa hiyo hana dada. Wanavyosema kwamba sijui ni mtoto dada yake, mama yangu hana dada. Yani kwa bibi yangu ndo mtoto wa kwanza wa kike, na mdogo wake anayemfikia hana pia, yani hawezi kunizaa mimi, ni mdogo, yani ni mdogo sana. Nadhani akitoka yeye anakuja mjomba wangu, then anakuja mtu mwingine, then ndo wa kike mwingine. Kwa hiyo pia hana uwezo wa kunizaa, ni mdogo. Yes.